Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Katika kudhibiti ugonjwa wa korona, Israel yarejesha amri ya watu kusalia nyumbani ambayo huenda ikadumu kwa wiki 3. Mamlaka ya mazingira Kenya yafunga kambi ya kitalii iliyokuwa inazuia njia ya kupita nyumbu katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Kampeni za uchaguzi zikiwa zimepamba moto nchini Tanzania, suala zima la kupambana na umaskini huku rasilimali zikiwepo hasa madini ni miongoni mwa masuala yanayojadiliwa nyakati hizi. Na katika michezo, nchini Tanzania, beki wa kimataifa raia wa Kenya aliyejiunga na klabu ya Simba SC akitokea klabu ya Gor Mahia, Joash Onyango, huyo aliyevaa jezi namba 16, ameahidi kufanya vizuri katika klabu hiyo inayoshiriki klabu bingwa barani Afrika. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Israeli ni nchi ya kwanza iliyoendelea kurejesha amri ya kuwataka watu wasalie nyumbani ikiwa ni juhudi yake ya kudhibiti ugonjwa wa korona baada ya kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Hali ya amri ya kutotoka nje sasa imeanza na huenda ikadumu kwa kipindi cha wiki 3. Wakati wa msimu wa likizo ya Wayahudi, Waisraeli wanatakiwa kusalia kama kilomita 1 kutoka majumbani mwao, na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ameonya kama ikibidi hatosita kutoa amri kali zaidi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Watu wanajiandaa kwa maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiyahudi na pia amri mpya ya kukatazwa kutoka nje. Maeneo yenye waumini wa dini ya Kiyahudi wenye msimamo usiobadilika nchini Israel ni moja ya maeneo makubwa ambayo yamekuwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Mahekalu ya Kiyahudi ni kitovu cha jamii ya waumini.
We're only allowed to have sometimes 10, sometimes 20, depending on the regulation.
Mara nyingine tunaruhusiwa watu 10, mara nyingine watu 20. Inategemea kanuni ilivyo.
Mandatory for women has been cordoned off.
Amri hii kali ya sasa inamaanisha wachache tu ndio watakaoingia ndani.
Half of it is used time of the year, the most exceptional time of the year in the Jewish calendar, and people are not going to be able to pray in their usual prayer areas, in their synagogues.
Ni wakati wa kipekee katika kalenda ya Kiyahudi na watu hawatoweza kufanya ibada katika maeneo yao ya kawaida na kuwa pamoja na familia.
They won't be able to be with family.
Kwa mara nyingine tena, ujumbe hapa ni ule ule, baki nyumbani. Lakini wakati huo amri hii mpya ya kuwataka watu wasalie nyumbani ni kwa ajili ya dharura ya afya ya umma na itaathiri zaidi uchumi wa Israeli. Idadi ya watu wasiokuwa na ajira ni kubwa sana kupita kiasi.
Hali itakuwa mbaya kuliko ilivyo hivi sasa. Haikufanikiwa mara ya kwanza na haitafanikiwa mara hii ya pili.
Israel ilipochukua haraka udhibiti wa wimbi la kwanza la COVID-19 mapema mwaka huu, ilionekana kuwa ni mfano wa kuigwa duniani. Lakini hivi sasa tena ndio imelazimika kuchukua hatua hii nyingine ya kuwataka watu wasalie nyumbani. Nchi nyingine nyingi duniani zitakuwa zikitarajia kwamba zitaepukana na hali kama hii. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baada ya miezi 9 ya kurekodiwa rasmi kwa wagonjwa wa kwanza walioambukizwa virusi vya korona nchini Uchina, jumla ya idadi ya maambukizi duniani kote imezidi milioni 30. Nchini Marekani, India na Brazil, maambukizi yanazidi nusu ya jumla ya maambukizi hayo, na shirika la afya duniani limeonya juu ya viwango vinavyozidi kuongezeka vya maambukizi katika bara lote la Ulaya. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani amewasihi matajiri wakubwa kuchukua hatua zaidi ili kuwasaidia mamilioni ya watu duniani kote wanaotishwa na njaa. David Beasley alisema kwamba shirika lake linahitaji dola zisizozidi bilioni 5 tu ili kuwalisha kwa mwaka mmoja wale wasiojiweza kabisa. Alisema kwamba mabilionea wanaokisiwa kufikia 2,000 duniani wana utajiri wa dola trilioni 8.
Rais wa zamani wa Mali Musa Traore amezikwa katika kambi moja ya kijeshi iliyoko mji mkuu wa Mali, Bamako. Dikteta huyo wa zamani ambaye alitawala Mali kwa miaka 22 kabla kupinduliwa mwaka 91 alifariki dunia akiwa na miaka 83 siku ya Jumanne. Jeneza lake lilivingirishwa bendera ya Mali. Kiongozi wa sasa wa baraza la kijeshi linalotawala nchini humo, Colonel Assimi Goita, alihudhuria mazishi hayo. Nchini Kenya, mamlaka ya mazingira NEMA imefunga kambi ya kitalii iliyokuwa inazuia nyumbu kupitia katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Mamlaka hiyo imesema kambi ya Mara Ngenche imekiuka sheria za mazingira, madai ambayo wasimamizi wa kambi hiyo wamekanusha. Msafara wa nyumbu kuhama kila mwaka kati ya Tanzania na Kenya ni moja ya maajabu ya dunia, lakini wanamazingira wanaonya kuwa shughuli za kibinadamu zinatishia kivutio hicho. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi anaarifu.
Ni kivutio kikubwa kwa watalii nchini Kenya. Kila mwaka mamilioni ya nyumbu wanahama kati ya mbuga za Masai Mara iliyoko Kenya na hifadhi ya taifa Serengeti nchini Tanzania. Watalii hufurika hapa kujionea na kufanya wawekezaji ndani ya mbuga kujipatia faida. Wiki iliyopita video hii iliyosambazwa katika faida. Wiki iliyopita video hii iliyosambazwa katika mitandao ya kijamii ilionyesha nyumbu waliokwama mtoni huku wafanyakazi wa kambi ya kitalii wakiwafukuza kuwazuia wasipitie ndani ya kambi. Wakenya walioghadhibika walitaka hatua ichukuliwe.
No, no.
Who created this gully like this?
No.
Mamlaka ya mazingira sasa imetembelea kambi hii na kusema wawekezaji wamekiuka sheria kwa kujenga kambi 12 badala ya 6 zilizoidhinishwa.
Two structures are built within the riparian area of Mara River.
Kambi mbili zimejengwa eneo la karibu na mto Mara na tumeamuru ziondolewe mara moja.
We have given orders for immediate The camp immediately closes at the confluence of Talek and Mara River.
Kambi itafungwa hadi tumalize uchunguzi wetu kuhusu athari katika mto wa Talek na pia mto Mara.
Lakini katika taarifa hii uongozi wa kambi umekanusha madai ya kukiuka sheria na kusema hatua ya wafanyakazi kufukuza na kuwazuia nyumbu wasipite ilikuwa ni juhudi za kulinda wageni waliokuwemo wakati huo kutokana na hatari ya mkanyago wa wanyama ambao ungesababisha maafa. Kupata nafasi kando ya mto Mara ni kivutio kikubwa sana kwa wawekezaji, manake wanaweza kuwaahidi watalii fursa ya kuwashuhudia nyumbu wakivuka kwa karibu. Lakini hali hii pia imeibua maswali kuhusu jinsi ya kupata usawa kati ya kuwavutia watalii na kuhifadhi mazingira na wanyamapori. Wanamazingira wanaonya kuwa kote duniani wanyama kuhamahama kama nyumbu wako hatarini kutokana na shughuli za binadamu. Njia wanazotumia kupita zimefungwa na hivyo kupunguza maeneo yao kutembelea. Katika mbuga ya wanyama ya Masai Mara, kambi kadhaa kama hizi zimejengwa kando kando ya mto.
We could move that camp, but if the wildebeest cross somewhere else, which is another camp, then we could have another video next week or next month or next year.
Tunaweza kuondoa kambi hiyo, lakini nyumbu wakivukia mahali pengine ambapo kuna kambi, huenda tukaona video nyingine wiki ijayo, mwezi ujao au hata mwaka ujao.
I think it's important to carry out an audit and understand, can we benefit from the ecosystem, but then can we also protect it?
Kwa hivyo hiyo sio suluhu ya kudumu. Nadhani ni muhimu kufanya uchunguzi kamili ili kuhakikisha kuwa hata kama tunapata faida, vilevile tunalinda rasilimali hiyo kikamilifu ili iendelee kuwepo miaka 10 au hata 100 ijayo.
Because when you think about sustainability and protection of natural resources, you want to be able to use the resource, but you also want to make sure that 10, 100 years from now, the resource is still there.
Crossing from within the camp.
Uongozi unaosimamia kambi ya Mara Ngenche unasisitiza kuwa eneo lao sio kivukio rasmi cha nyumbu na hilo halijawahi kutokea katika muda wa miaka 10 tangu ijengwe. Lakini tukio hilo limeonyesha jinsi gani shughuli za binadamu zinaweza kuathiri mazingira ya wanyama pori. Ferdinand Omondi, BBC, Masai Mara.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Magharibi mwa Darfur ndio eneo la hivi karibuni kuathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika muda wa majuma kadhaa sasa. Zaidi ya mashamba 2,000 yamezama na nyumba 300 kuanguka, huku idadi kubwa mifugo ikisombwa na maji. Mwandishi wetu Mercy Juma anaripoti kuhusu yanayotajwa kuwa mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika eneo hilo katika karne hii.
Kwa wiki kadhaa sasa, mvua kubwa imekuwa ikinyesha nchini Sudan. Mto Nile ulivunja kingo zake na kusababisha maafa makubwa. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu 650,000 wameathiriwa tangu msimu wa mvua kuanza mwezi Julai. Zaidi ya nyumba 32,000 zimeharibika kabisa, huku zaidi ya ekari 43,000 za mashamba kufurika maji. Majimbo yaliyoathirika zaidi ni Khartoum, Darfur Kaskazini na Sennar.
A heavy rainfall that increased the water discharge to Sudan to almost double.
Mvua kubwa ziliongeza maji kuelekea Sudan kutoka mto wa Blue Nile karibu maradufu.
So the daily rate it was about 950 million cubic meter per day, which is double of the daily.
White Nile nayo ikafungulia maji karibu maradufu ya kiwango cha kawaida cha ziwa Victoria.
Kuna wasiwasi mkubwa kuwa maji yakiendelea kufurika kwenye mto Nile, ramani za zamani ambazo ni kivutio cha watalii na historia muhimu ya nchi hii zitaathirika. Katika nchi jirani ya Sudan Kusini, hali siyo tofauti. Kuna hofu ya uhaba mkubwa wa chakula. Katika jimbo lote la Jonglei, mvua kubwa imesababisha mafuriko makubwa. Angalau watu 135,000 wamepoteza makazi yao, mazao yamesombwa na maji, mifugo imepotea na mali kuharibiwa. Katika nchi zote mbili, watu wanachohitaji zaidi ni malazi, maji ya kunywa, chakula na dawa. Serikali na wafanyikazi wa mashirika ya misaada ya kibinadamu wamekuwa wakitoa misaada. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA inasema mafuriko yameendelea kuliko vile ilivyotabiriwa na waliokuwa wanatoa msaada pia wanakosa vifaa vya kuendelea kuwasaidia waathiriwa. Mercy Juma, BBC.
Na sasa tuelekee viwanjani na Beryl Wambani.
Ligi kuu ya England inaendelea tena hapo kesho ambapo Manchester United wanatazamiwa kucheza mechi yao ya kwanza katika msimu huu mpya. United pamoja na City hazikuweza kuanza pamoja na timu nyingine wiki iliyopita kutokana na ratiba ya kucheza Ulaya msimu uliopita. United wanakutana na Crystal Palace. Kutakuwa na mechi nne kesho. Everton wanakutana na West Brom, Leeds kucheza na Fulham na mechi ya mwisho Arsenal watawakaribisha West Ham United. Jumapili pia kuna mechi nne ambapo moja itakayokuwa ya kusisimua ni kati ya Chelsea watakaopambana na Liverpool kwenye dimba la Stamford Bridge. Beki wa kimataifa wa Kenya Joash Onyango ambaye amesajiliwa na timu ya Tanzania ya Simba Sports Club amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha timu inapata mafanikio zaidi. Onyango ambaye ametokea Gor Mahia alikuwa mchezaji bora nchini Kenya msimu uliopita. Joash amesema anafahamu kazi kubwa iliyopo Simba na atajituma kwa nguvu zote kujihakikishia namba.
Naweza sema Simba ni timu kubwa, hiyo wamekuwa mabingwa msimu uliopita. Pia mi nilikuwa Gor Mahia, mchezaji wa kikosi cha kwanza. Pia venye nimekuja hapa, mi pia nitajitahidi ili kung'ang'ania hiyo namba, nafasi ya kwanza, ili nitafanya kila kitu ili mkufunzi pia mi anione aweze kunianzisha kwa kikosi cha kwanza.
Katika tenisi, bingwa wa US Open Naomi Osaka amejitoa kushiriki mashindano ya French Open itakayoanza mwisho wa wiki ijayo. Wiki iliyopita mchezaji huyu kutoka Japan alishinda taji la pili la US Open likiwa ni taji lake kubwa la tatu baada ya kumzidi Victoria Azarenka. Amekuwa akisumbuliwa na jeraha la msuli. Katika fainali ya US Open alionekana akicheza huku akiwa amefungwa bandeji. Ni hayo tu katika michezo ya juma hii. Mimi ni Beryl Wambani.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo pia unaweza kusikiliza matangazo ya redio ya Amka na BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo nchi hiyo yenye utajiri mkubwa sana wa madini, ila miaka hivi karibuni hasa upande wa madini ya dhahabu kumekuwa na vuta nkuvute. Kampuni ya Acacia ilijikuta kwenye mfarakano na Tanzania ambapo baada ya miezi ya nenda rudi, kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick ikafikia makubaliano na serikali ya Tanzania kuhusu kampuni yake tanzu ya Acacia. Barrick inafanya uchimbaji na kumiliki migodi ya dhahabu ya North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi nchini Tanzania. Mwaka 2017 kampuni ya Barrick iliingia makubaliano na serikali ya Tanzania. Hebu tutazame baadhi ya makubaliano hayo. Jumla ya mgao wa utajiri wa madini hayo ulikuwa ni zaidi ya asilimia 60, ikiwa ni faida ya nusu bin nusu. Mbali na mgao huo wa nusu bin nusu, pia walikubaliana Tanzania ipate ziada ya asilimia 16 ya hisa ya madini hayo. Kampuni ya Barrick ilikubali kujenga vinu vya kusafisha dhahabu ndani ya Tanzania badala ya kusafirisha nje ili kuongeza thamani ya madini hayo. Barrick ilikubali kuilipa Tanzania dola za Kimarekani milioni 300 kwa mkupuo kama malipo ya kumaliza mgogoro wote. Na pia walikubaliana kuwa miamala yote ya benki katika shughuli zao zitumie benki za Tanzania. Julai mwaka jana, Barrick ilitangaza kuinunua kampuni yake tanzu ya Acacia Mining na pia kumeanzishwa kampuni ya Twiga Minerals inayomilikiwa kwa pamoja na serikali pamoja na Barrick kusimamia shughuli za Barrick nchini Tanzania. Hata hivyo, mwaka huo huo 2019 kampuni hiyo ya Barrick iliingia makubaliano mapya na serikali ya Tanzania ambayo kwa namna moja au nyingine yalibadili maamuzi ya 2017. Makubaliano hayo yanatoa faida ya kiuchumi ya nusu bin nusu katika faida za uchumi baina ya Tanzania na kampuni ya Barrick. Pia kampuni ya Barrick sasa inamiliki asilimia 84 ya migodi hiyo huku serikali ya Tanzania ikimiliki asilimia 16. Pamoja na kukubaliana awali kuwa ni lazima kampuni ya Barrick kujenga vinu vya kuyeyusha madini, makubaliano haya mapya hayawafungi tena kwani ni hiari yao. Licha ya Barrick mwanzo kulazimika kulipa kama ilivyokuwa ikiitwa wakati huo kishika uchumba cha dola milioni 300 kwa mkupuo, kwa sasa Barrick wamepewa ruhusa ya kulipa kwa awamu 7 ambapo mpaka sasa wameshalipa dola milioni 100. Pia Tanzania hapo mwanzo 2017 ilitaka miamala yote ya fedha ifanyike kwenye benki zilizopo ndani ya nchi, ila baadaye makubaliano yamekuwa tofauti na Barrick wameruhusiwa kutumia benki za kigeni. Wakati kampeni zikiendelea na kila chama kikinadi sera zake, vyama vikuu viwili vya upinzani vinazungumziaje swala la madini? Tukianza na chama kikuu cha upinzani Chadema, kimeahidi kuweka utaratibu wa ubia katika uchimbaji wa madini baina ya raia na wageni kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania ambao mitaji na teknolojia yao sio kubwa kuweza kunufaika. Pia itaweka utaratibu wa kisheria juu ya misamaha ya kodi ili kupunguzia taifa hasara itokanayo na baadhi ya misamaha kwenye sekta hiyo ya madini. Vile vile Chadema itapitia na kuimarisha sheria za madini zilizopo ili ziendane na viwango vya kimataifa ili taifa liweze kunufaika na madini bila kuathiri uwekezaji. Chama cha ACT Wazalendo nacho kinasema kitafanya mapinduzi makubwa katika mfumo wa umiliki na uendeshaji wa miradi katika sekta ya uchimbaji wa madini ili kuhakikisha wananchi wanafaidika na rasilimali hiyo, ikiwa ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi wa watu na kuongeza kwa wingi mapato ya fedha za kigeni kutoka dola bilioni 2.5 za sasa mpaka dola bilioni 6 mwaka 2025. Kitabadili mfumo wa umiliki ili uwekezaji uwe wa kugawanya mapato kati ya mmiliki na mwendeshaji, na vile vile kitaweka kisheria utaratibu wa wananchi wanaoishi kwenye maeneo yenye madini kutoa idhini ya mradi wa uchimbaji madini kabla ya kuanza kutekelezwa. Na sasa basi naungana na Thabit Jacob ambaye ni mtafiti katika sekta za madini, nishati, mafuta na gesi kutoka chuo kikuu cha Roskilde nchini Denmark. Karibu sana Thabit. Tukianza, najua watu wengi walikuwa hawajafahamu vizuri hii nusu bin nusu, 50 kwa 50, maanake nini hasa?
Asante. Kwamba makubaliano ya Barrick na serikali walisema kwamba watagawana faida 50 kwa 50, lakini hili ni swala ambalo hata waziri ambaye aliongoza majadiliano yale Profesa Palamagamba Kabudi alipata shida kidogo kulieleza, na alisema kwamba faida ya 50 kwa 50 itatokana na mapato mbalimbali yanayotokana na kodi, tozo mbalimbali, vitu kama mirabaha na lile gawio la asilimia 16. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni kwamba tunafahamu katika sekta hii ya madini na gesi, makampuni ambayo yanafanya kazi katika mfumo wa ubia, wabia huwa wanagawana faida kulingana na umiliki wa hisa. Sasa swala kubwa ni kwamba mmiliki wa hisa ambaye anamiliki 16% inakuwaje tena apate 50% 50 sana na mmiliki ambaye anamiliki hisa 84%? Kwa hiyo ni swala ambalo hata rais waziri alipata shida kulieleza.
Tukiangalia baadhi ya Watanzania na hata bara la Afrika wakati wa makubaliano mwaka ule 2017, watu wengi walifurahi na waliona Rais Magufuli wa Tanzania ana msimamo na mpaka alisema wasipokubaliana anaweza hata akawafukuza. Lakini baada ya miaka miwili tu hali ikabadilika na makubaliano yakabadilika. Unazungumziaje uhusiano wa nchi na makampuni makubwa ya kigeni?
Ya, ni kweli mwaka 2017 Rais Magufuli alionekana ni mtu wa mfano kwamba ni mtu ambaye anaweza akasimama na makampuni haya makubwa yenye nguvu, na kuna watu walimfananisha mpaka na viongozi wengine maarufu wa nchi kama za Amerika Kusini kama rais wa zamani wa Bolivia Evo Morales ambaye alisimama sana na mabeberu, lakini miaka miwili baadaye imekuwa ni kinyume na nchi nyingi za Kiafrika zimeona kwamba walifikiri Tanzania ni mfano, lakini Tanzania imerudi tena kupiga magoti kwa mabeberu na kukubali kufanya nao kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujifunza hapa ni kwamba nchi za Afrika lazima zijenge na kuimarisha makampuni yake yenyewe ya uchimbaji. Kwa mfano Tanzania tuna makampuni kama Stamico, NDC na TPDC. Bila makampuni ya nchi za Kiafrika kuwa na nguvu za kifedha na kiteknolojia kama walivyofanya Botswana au Algeria na makampuni kama Sonatrach, Afrika itapata shida kukabiliana na makampuni haya makubwa.
Sheria ambayo ilikuwepo awali ilikuwa wazi kwa Tanzania kwamba kabla ya kupitisha mikataba kwa mfano hayo ya madini lazima ipite bungeni, lakini 2017 Tanzania ikabadilisha hiyo sheria. Kwa hiyo sasa hivi sio lazima. Ina maana gani?
Yaani ni kwamba sio tu kwamba serikali imerudi kwa mabeberu na kupiga magoti na kukubali kufanya nao kazi, lakini pia serikali imevunja sheria zake ambazo ilizitunga mwaka 2017. Naweza kupa mfano tu ya vifungu vichache. Kwa mfano mwaka 2017 tulipitia sheria tatu. Sheria kali na maarufu katika zile tatu ilikuwa ni ile inaitwa Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017. Kwa mfano kifungu cha 9.1 cha sheria ile kinasema kwamba madini ghafi na makinikia hayaruhusiwi kusafirishwa nje ya Tanzania, lakini Barrick tumeona wameruhusiwa kusafirisha makinikia. Sheria ile ile kifungu cha 11 inasema kama ikitokea kuna mgogoro au kesi kati ya wawekezaji katika sekta ya madini na nishati, migogoro hiyo na maamuzi yatafanyika katika mahakama za Tanzania. Lakini tumeona saa hizi Barrick wameruhusiwa kufungua kesi sehemu yoyote duniani. Lakini kifungu cha mwisho ambacho niseme leo ni kifungu cha 12 ambacho kinasema mikataba yote ambayo serikali itaingia lazima ipitie bungeni, wabunge wapate kuipitia na ipate ridhia ya bunge. Lakini tumeona mkataba wa Barrick na serikali umesainiwa Ikulu, wabunge hawajapata nafasi hiyo. Kwa hiyo serikali pia inavunja sheria zake ambazo ilizitunga.
Tukizungumzia Twiga Minerals Corporation, ni jambo zuri bila shaka kwa sababu ni ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Barrick na wote wanasimamia, si ndio? Hilo angalau katika makubaliano ni jambo zuri, sio?
Ndiyo, kwa sababu ni kwamba katika hii migodi mitatu sasa, Buzwagi, Bulyanhulu na North Mara, serikali ilikuwa haina hisa zozote, lakini saa hizi inamiliki hisa 16%. Kwa hiyo naweza kusema ni yale tofauti, ni mwanzo tofauti. Lakini pia tukirudi nyuma, sio mara ya kwanza kwa serikali kumiliki hisa 16 kwenye migodi. Tumeshawahi kumiliki hisa 50 kwa 50 kule Mererani katika mgodi wa Tanzanite. Tukienda kule Almasi mgodi wa Madui tunamiliki 25%. Tukienda kule Ngaka kwenye mgodi wa makaa ya mawe serikali inamiliki 30%. Kwa hiyo sio mara ya kwanza tumeweza kumiliki 16%, tumeshakuwa na asilimia kubwa. Lakini katika hii migodi mitatu tulikuwa tuna 0%, lakini sasa tuna 16%. Kwa hiyo ni maendeleo kiasi fulani.
Na tukizungumzia historia, kwa bahati mbaya Barrick imekuwa na historia kidogo mbovu, hasa ikija kwenye haki za binadamu na masuala ya mazingira. Wanaweza wakaaminika safari hii?
Ya, ni kweli kama ulivyosema Barrick wamefanya kazi Tanzania na wamekuwa na historia ambayo sio nzuri sana katika maeneo kama mazingira, haki za binadamu, ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Unaweza kusema kwamba labda kwa lugha ya Kiingereza unaweza kusema tuwape benefit of the doubt kwamba labda wamejifunza kutokana na historia yao mbaya ya miaka ya nyuma, labda wamechukulia hili swala kama ni mwanzo mpya, lakini muda tuwape muda tuone, only time will tell kama wanavyosema Waingereza kwamba labda wamejifunza, tuangalie approach yao katika kipindi hichi kipya itakuwaje.
Kwa hiyo kwa haraka tu Thabit, swali la mwisho. Kwa hiyo haya makubaliano ya sasa kwa maneno machache tu ni mazuri?
Unaweza kusema ni mazuri kwa sababu kwa upande mmoja ni kwamba tulikuwa tunamiliki 0% katika ile migodi mitatu, lakini sasa tunamiliki 16%. Lakini hii ni serikali ambayo ilisema kwamba inataka Kuanza upya na ilitishia kufukuza makampuni haya kama makampuni yasingefuata masharti magumu ya sheria zile zilizopitishwa mwaka 2017, lakini tumerudi nyuma kabisa na kukubali kufanya kazi katika hisa ambazo si nyingi sana kama ilivyoahidiwa mwaka 2017.
Naam. Naam. Shukran sana. Samahani Thabit, hapo inabidi ni kukatisha. Ni Thabit Jacob huyo mtafiti wa masuala ya madini. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono na weekend njema.